Kabla ya ilikuwa jioni yake. Yani ule mkeka umetoka siku ya pili yake. Jioni yake ilikuwa weekend, nikamcheki. Nikamwambia, "Uko wapi mdogo wangu? Mimi bwana, huko vitu vyangu vimeenda poa poa. Leo najisikia kunywa leo. Kwa hiyo tutoke tuende sehemu tukanywe tukaenjoy na." Ah, kana naongea tu kiunyonge. "Ah, mimi wana mimi siwezi, mimi sijui siko sawa, sijui nini." "Basi njoo nielekeze, kama ni pesa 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 mbona zipo kibao." "Ah, basi ngoja nije, nakuja kukuambia hapo hapo." Kuja akanielekeza. Hivyo unajua ameolewa. Shemeji yako ameolewa. Eh, ameolewa. Ulikuwa unajua? "Ah, mimi kwa sijui nimeambiwa na mtu." Ni kweli hizo taarifa, yeye ni kweli kaolewa kweli. Kaolewa kweli, kaolewa. Mimi pale pale nikamwambia, "Ja, basi achana naye, move on. Kama kaolewa amefikia hatua hiyo, move on, achana naye. Focus, fanya maisha yako. Wanawake kibao tu wanakupendea jina, wanakupendea nini, katika utachagua tu ambaye yuko sahihi na nini na nini, mtafanya maisha, umeona. Ila next time kama ukimpenda mwanamke tena ni unampenda kabisa ni kutoka moyoni na ni mzuri hivyo kwa kiwango hicho, changamka, wazazi wako hawaogopwi, wako ni marafiki, wako sio maadui. Changamka, nenda kajielezee, kajitambulishe. Umeona, huenda kuna ugumu unaweza ukahisi labda nitaupata, kumbe usipate ugumu, ukapata urahisi. Umeona, sawa sawa. Haya, kwa hiyo mpaka naondoka tumeshaongea kwamba nishampa ile kummotivate na nini. Umeona, alikuwa hana hamna chochote, yani hamu ya kunywa sijui. "Ah, mimi nataka tu nikalale nikaangalie movie na nini."
Tia huruma.
Eh, tia huruma. Nikamwambia sawa. Huyo akaondoka zake, driver akaondoka zake. Kesho yake nakutana na gazeti
Na picha na video.
Picha. Nikaja WhatsApp. Kuja WhatsApp nikakuta ujumbe wake. Umeona? "Samahani bro, mimi bwana nimeamua kuposti vile kwa sababu sijui nimehisi kama ndo kuna uwezekano kumsaidia binti. Binti anasema anataka msaada wangu, sijui nini, anataka nimuokoe."
Mbona unaangalia kwingine mwanya tu?
Anataka nimuokoe. Mimi nasema, ndugu yangu umekuwa Rambo, umekuwa Arnold Schwarzenegger sasa. Yaani umuokoe kivipi yani? Kwamba wazazi wamemtupa kwenye bwawa la mamba. Yaani hawa wazazi wana ukatili kiasi gani? Sasa kuna ile kwenye maisha au kwenye maisha kuna ile waga inakata, mtu anakuja na kuomba ushauri, unamshauri. Afu afuate ushauri wako, anaenda kufanya kama anavyopanga yeye. Yaani kama yani kuna ile nakata tu kwamba sasa kulikuwa kuna haja gani ya kuomba ushauri.